Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo ambaye bwana yuko huko nchi za watu anapambana. Yuko huko nchi za watu anahangaika na maisha, pambana kwelikweli kuhakikisha kwamba mkono bwana unaenda kinywani. Na hapa kuna video mbalimbali ambazo Rukamba bwana, eti Rukamba jamani, nimetoka kuletea by the way story ya Rukamba, so manake ndio maana bado amenikaa sana kichwani. Sasa hapa ni kwamba Tanasha ameweza kuposti hapa video akiwa huko nchi za watu, sijui hapa yuko wapi bwana. Hataki kabisa kutupa location sehemu ambayo yupo, lakini ndio hivyo yuko huko nchi za watu bado anaendelea kupambana. Amekwenda kwa ajili ya kufanya muziki wake, kukamilisha albamu yake ambayo amedai kwamba albamu inatoka June, manake mwezi wa sita, mwezi wa sita mwaka huu kutakuwa na hiyo albamu yake itaweza kutoka rasmi. Unaona bwana, kwa sababu tu aliweza kuandika June 2024 alafu akaweka kiemoji kama cha kuziba kijicho kimoja kwamba kana waona na waona. Kwa hiyo manake Juni mashabiki zake inawezekana kile kiu ambacho watu mashabiki zake walikuwa nacho tokea zamani kitaenda kuisha Juni mwaka huo. Albamu ya Tanasha Donna Oketch ambayo hatuifahamu jina, hatufahamu ina nyimbo ngapi, lakini siku moja nishagawahi kueletea mataifa ambayo Tanasha Donna Oketch alisema kwamba ameshirikiana nayo ni Tanzania, Uganda, Kenya penyewe, South Africa, Nigeria na wapi, of course ni hizo hizo tu nchi kwamba Tanzania, Kenya, Uganda, South Africa, Nigeria, Koya, Congo, Rwanda, Burundi, pote huko hajafanikisha kufika. Nadhani atafika wakati mwingine, lakini kwa sasa hivi ameamua kwanza apige mambo na hizo nchi ambazo ametoka kukutajia. Kwa hiyo maana yake kuna wasanii mule tofauti tofauti, kina Omah Lay lazima hawa wawemo, kwa sababu Omah Lay ni rafiki yake sana na Tanasha Donna Oketch, rafiki yake sana na Tanasha Donna Oketch. Mara nyingi Tanasha hata ukipita kwenye akaunti yake Instagram, kwenye no, kwenye akaunti yake ya Snapchat, mara nyingi amekuwa akisikiliza sana nyimbo za Omah Lay. Kwenye playlist yake utakuta ni album ya Omah Lay. Anatoka hii anaingia hii, anatoka hii anaingia hii, yani ni bumper to bumper. Mziki wa Omah Lay anaupenda sana na anaonekana labda anapenda pia staili ya mziki ambao anaufanya Omah Lay. Kwa hiyo tutegemee vitu vizuri kweli kweli kutoka kwa huyu mdada huo mwezi wa sita. Huyu hapa kaja akasema the most beautiful of all time Mama NJ. Huyu akaja akasema pia kwamba Mama NJ Donna, you look so beautiful. Akaja akasema pia kwamba at least drop a song soon baby, we miss you so much. Yakaja akasema hii ndo peace inayojielewa. Yakaja akasema face done. Akasema kwamba honey you look so fire. Yakaja akasema Donna peace inayojielewa. Kwa sababu kwamba umependeza sana Tanasha. Yakaja akasema kwamba our Kenyan queen, kwa sababu kwamba still the most beautiful. Huyu akaja akasemaje huyo? Yakaja akasema so cute Tanasha. Yakaja akasema kwamba lipstick pana, mdomo umegusa pua. Yakaja akasema our gorgeous queen, kwa sababu kwamba our stunning beautiful queen. Yakaja akasema pia kwamba Mama NJ our Kenyan butter, pure bliss. Yakaja akasema kwamba Mama NJ looking so hot. Yakaja akasema so beautiful, kwa sababu kwamba Kenyan queen. Yakaja akasema pia kwamba you are so gorgeous. Yakaja akasema kwamba uliwacha kuimba Tanasha. Yakaja akasema kwamba love is beauty. Huyu akaja akasemaje huyo? Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Sasa kwamba kwa nini kila siku mimi nashangaa Tanasha Donna Oketch, kwa nini uko kimya sana Tanasha? Kwa nini yupo kimya sana? Yakaja akasema kwamba our queen Tanasha Donna Oketch, you are very very beautiful. Tanasha I love you. Au yakaja akasema pia kwamba wewe ni mrembo sana. Yakaja akasema kwamba stunning beautiful queen mashallah. Yakaja anasemaje huyo? Yakaja akasema mari safi chitoto.
Mimi nampenda sana T kiukweli, kwa sababu kwamba T ni Tiffah Dangote wewe na sio Tanasha. Huyu akaja akasema our Kenyan Queen Donna. Huyu akaja akasema beautiful baby. Huyu akaja akasema mtoto wetu wa Kenya so beautiful. Akaja akasema kwamba she absolutely gorgeous, kwa sababu kwamba mama NJ looking so hot so pretty. Akaja akasema gorgeous girl, beautiful mama NJ. Akaja akasema looking good, kwa sababu kwamba I love you sweetie, lovely, so cute, beautiful. Jamani, wanaume tunakosea wapi? Chombo kama hii unaiachaje? Wanaume tunakosea wapi? Chombo kama hii unaiachaje? Yakaja akasema Tanasha, kiukweli your hips, your thigh, anasema kwamba are just extremely beautiful, super hot and sexy. Yakaja akasema pia kwamba mrembo Tanasha Donna Oketch, mrembo wangu Tanasha, I love you so much. Huyu akaja akasemaje huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Tanasha Donna Oketch, you are so beautiful. Kwa nini umekaa kimya mama la mama? Huyu hapa mwingine pia akaja akasema Tanasha Donna Oketch killed it. Sema kwamba she is a superstar. She is so hot, so pretty. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema so beautiful, beautiful. Huyu akaja akasema pia kwamba jamani, Tanasha ni mrembo kuliko Zari, Zuchu, Hamisa na wengine. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema you look so cool Tanasha Donna Oketch. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mother son, our Kenyan butter, lovely, so beautiful. Akasema kwamba happy to see you mama NJ. Akasema kwamba anakupenda sana mama NJ.